Wewe mganga umetoka wapi kwanza? Wewe umetoka wapi wewe? Wewe umetoka wapi wewe? Wewe kwanza umetoka wapi? Wewe mganga. Moja unakuja kugombanisha familia za watu wewe.
Nakuja kuleta vifo.
Wewe unakuja kuleta vitu kwenye familia za watu.
Toa hiyo nyekundu. Kwani hiyo nini? Unaambia kata kofi halafu.
Mtu mmoja ambaye inadaiwa kuwa ni mganga wa jadi anayefahamika kwa jina la Talib Musa Juma amenusurika kichapo na wananchi wa mtaa wa Irangau kata ya Terrat jijini Arusha mara baada ya kupewa kazi ya kufanya tambiko katika nyumba ya Kizito Fanuel kutokana na matatizo anayokutana nayo kwenye familia yake, ikiwa ni siku moja tu imepita tangu kutokea msiba katika boma hilo. Tukio hilo ambalo limetokea majira ya saa 4 asubuhi, watu wa boma hilo walishangaa anapoishi Kizito kuna mtu anachinja mbuzi na amechimba kaburi na amefukia nazi, manyoya ya kuku pamoja na mayai yaliyoharibika, na alipoulizwa akasema kuwa ameletwa kwa ajili ya kumtibu Kizito kutokana na anayopitia kwenye familia yake.
Tumefiwa, hii ni siku ya tatu. Leo ndio tunaanua tanga. Sasa tatizo tumekuta mwenzetu huwa ashiriki na sisi. Leo tunakuta yeye anafanya mambo haya na tumekuta mbuzi, damu imemwagwa, nazi zimepasuliwa, tunashangaa sasa mbona mwenzetu yeye hayupo? Ndio maana tusingemfuatilia, maana siku yake ana haki ya kufanya chochote. Lakini tunashtuka kwa ajili ya haya aliyoyafanya.
Wakizungumza, ndugu amesema kuwa Kizito amekuwa hahudhurii shughuli yoyote ya kifamilia ikiwemo msiba ambao uliojitokeza wa mdogo wake na walizika siku ya jana na hajahudhuria, na msiba huo ni wa 4 kutokea katika boma hilo kwa mfululizo, akihisi kuna siri imefichika kwa ndugu yao na mambo yake ya kishirikina. Ndugu ameongeza kuwa siku ya leo ilikuwa siku ya kuvunja tanga ndugu baada ya msiba, lakini walishangaa ndugu yao Kizito akileta mganga wa kienyeji nyumbani na kufanya ramli, jambo ambalo amekuwa akiuza ardhi kutokana na kudanganywa na waganga hao.
Tuondoe mapepo ya huyu ndugu yetu kwa kutumia kiboko, na tunatumia nguvu, alafu na wao waganga wake tunawatumia kwa nguvu viboko ili waondoke wasirudi tena, na mdogo wetu asiende tena kwa waganga.
Mdogo wenu na yeye mtampa.
Anapata chake chap mapema. Mimi ni kaka yake na huyu aliyemleta huyu mganga hapa nyumbani. Sawa eh? Na ninajua kabisa si Muislamu. Alikwenda akaitapeli Uislamu na mpaka leo mke wake alikuwa Muislamu, lakini mke ameondoka hapa nyumbani kwa sababu ya uchafu ambaye si ya Kiislamu alionayo huyu ndugu wangu. Kwa hiyo mwanamke mpaka leo hayupo nyumbani juu ya ibada hii, na yeye mwenyewe kuishi hata nyumbani hapa imekuwa ni kona kona. Sawa eh?
Kwa hiyo hapa anaishi na nani?
Anaishi tu na watoto basi, lakini mama ameshaondokaga kwa sababu yeye anachezea Uislamu. Kwa sababu sasa hiyo Uislamu kama yeye ameenda kumuita huyu Muislamu ndugu yake kuja kuiswalia hapa, basi amemdanganya huyu na bado huyu naye anaidanganya ule Uislamu kwa tabia ambayo amekuja kuifanya na huyu ambaye si Muislamu salama.
Kwani hapa amekuja kufanya nini pale?
Mimi naona kama amekuja kufanya vitu vya kishirikina. Mimi sioni, sijui, kwa sababu ndugu yetu hajatueleza hata hiyo habari ya kwamba anaumwa kwa staili ambayo anataka kwenda kuileta ile ibada yake ya Kiislamu hapa kama Muislamu safi. Si hatujaona wala hatuna Muislamu mwingine hapa yoyote, ndugu yake au nani au jirani ambaye yeye anakuja kushiriki basi katika ibada hiyo, hayupo. Wala hata sioni hata kama ana kofia ya Kiislamu basi kwenye ibada ambayo imekuja kufanyika hapa.
Nini na nini sasa?
Wamechinja mbuzi mweusi kabisa, alafu na kuku sijui na mayai visa pale na nani ile nazi pale na mengine hatujui sisi kwa sababu tumefuma tu tulikuwa tunapita njiani. Kwa kweli katuletea taharuki kwa sababu yeye alikuwa ni Mkristo, lakini sasa ameenda kuidanganya Uislamu na akamchukua mke wa Kiislamu akaja kushindwa kuishi kwa sababu yeye si Muislamu safi.
Mtu anaacha kumchinjia mke wake mzazi, alafu anakuja anaanza kuwachukua waganga, alafu aje afanye matambiko hapa. Hiyo ni halali? Huyu anatakiwa awekwe chini ya ulinzi bana. Maana atakuja kuleta matatizo hapa nyumbani. I say. Msiba ni nyingi, hebu ongea na huyu kwanza atakwambia.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi kama baba mdogo huyu, dua kama tunavyoijua watu wengi wanahudhuriaga kusudi kuondoa jambo lililoko. Kinachotushtusha, tumeshapata misiba mingi. Kaburi ya nini kuchimba na kumwaga, kuweka nazi na mayai na mjimbuzi kuchinjwa. Damu maana yake ni kwamba hivi umetajwa jina lako pale kusudi uweze kufanyaje? Kuzikwa pale. Kwa hiyo sisi kama boma hatuna imani tena, kwa sababu kwa nini kwanza muhusika hataki kuhojiwa? Hilo ni swali gumu ndani ya jamii. Na tunachukia sana kwa masuala kama haya. Kwanza mke wake hayupo. Huyu bwana akitudanganya amekuja kusoma dua. Dua inahudhuriwa na watu wengi, wanakunywa chai, wanafanya kila kitu. Hii ni uongo, huu ni ushirikina, uchawi. Watu wengi wameshatufia hapa.
Tumefiwa, hii ni siku ya tatu. Leo ndio tunaanua tanga. Sasa tatizo tumekuta mwenzetu huwa ashiriki na sisi. Leo tunakuta yeye anafanya mambo haya na tumekuta mbuzi, damu imemwagwa, nazi zimepasuliwa, tunashangaa sasa mbona mwenzetu yeye hayupo? Ndio maana tusingemfuatilia, maana siku yake Ana haki ya kufanya chochote, lakini tunashtuka kwa ajili ya haya aliyoyafanya. Ndio
Huyu ambaye ni nani sasa?
huyu hapo Kizito mwenye mji.
Okay.
Ndio huyu anakataa kuzungumza.
Huyu jamaa amekuja kufanya nini?
Mganga? Tumemkuta amechinja na amefukia, kuna kaburi iko hapa na damu.
Hapo kuna kaburi la nini?
Hii hapo. Kuna nywele ya kuku, kuna nazi, kuna mayai. Ndio, sawa. Sasa ina maana wasiwasi tunaanza kupata hapa. Huyu bwana tu amehojiwa, amesema alikuwa anafanya kazi hotelini. Sasa anafanya kazi hotelini lakini leo anakuja kufanya ramli. Haya, kibali chake kinasemaje? Kibali chake kinasema ni nini? Tiba mbadala.
Huyu anasema kwamba eti ni Muislamu na sio Muislamu. Sio Muislamu, aliendaga akadanganya tu akapata yule mtoto wa Kiislamu, lakini akamleta hapa akashindwa kuishi naye, akaondoka, akawaacha watoto, akaendelea kuishi na wale watoto. Anawaleta waganga, anawapa maeneo ili kwa ajili ya kufanyiwa mambo ya uganga nyumbani. Badala mtu amtegemee Mungu eti anawakimbilia wanadamu. Ndio hiyo kitu ambayo sisi kinatuumiza sana. Na kilichonifurahisha sasa hivi huyu aliyekuja kumchapa huyu mganga. Imenifurahisha maana yeye ndiye ametibu ugonjwa. Hatumjui. Hatumjui sisi. Mimi naishi hapa. Nimesikia tu haya mambo ndio nikakimbia hapa.
Nimwanzishie na yeye mwenyewe.
Amelichukua tulivyosikia.
Nimwanzishie na yeye mwenyewe hapo nikwambie kitu mimi.
Kwenye familia yetu kuna watu yani mwaka huu tumezika watu wanne. Bado sasa hivi leo ndio tunaenda kuanua matanga. Ndio leo sasa akaja kufanya. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa sababu ndio ameleta mambo haya wazi. Maana inawezekana tu kwamba kuna vitu ambavyo anavifanya ndio inasababisha watu kufa.
Yeye amechukua hapa, amechukua.
Kuna shida mtu kuamini ushirikina.
Huyu kwa mtazamo wake anaamini mambo ya ushirikina. Hapana, hapana, hatuamini kabisa. Babake na huyu ni mwinjilisti. Mwinjilisti kabisa, ni kwamba alikuja kufariki akiwa mwinjilisti. Lakini sasa huyu mtoto watu wenzake wote ndugu zake hawana mambo ya uganga, lakini yeye amekuja kujiingiza kwenye uganga.
Kwani msikiti anafanya
kwa lengo gani?
Kwa lengo gani? Mimi nikihisi anafanya ushirikina ili apate utajiri, ndiye anachokitafuta. Yeye anavyosema kwamba kuna vitu vinamkimbiza, yawezekana amejiconnect kwenye mambo ya ushirikina, alafu sasa anakaa mguu pande. Kwa hiyo ndio hizo vitu ndio vinakuja kumfuatilia.
Majina yako na mkazi wako?
Mimi naitwa Mary Petro, kwa majina yangu kabisa naitwa Mama Eli, naishi hapa hapa mtaa wa Irangau.
Salama shehe, kwema?
Kwema tu bwana, hali yako?
Nashukuru Mungu. Bwana, walitaka kujua hawa, maana wana wasiwasi na hili jambo kusema labda kutokea tatizo lolote.
Ndio.
Hivi dua na kuambatana na kuchinja kuna shida yoyote unapomkabidhi Mwenyezi Mungu? Nani nataka wajue hilo.
Kuchinja ni sadaka.
Sawa sawa.
Kama mtu anafanya sadaka ya kichinjo kwa ajili ya dua, hiyo haina tatizo.
Sawa sawa. Basi ni hilo tu walitaka kujua.
Nazi, nazi na mayai.
Unaulizwa kuvunja nazi, mayai.
Kwanza Kristo sio Muislamu.
Hii mayai na nazi.
Haishirikishi familia.
Nyamaza tusikie bana na wewe.
Ushirikina huo amesema.